Huu ni mwezi wa Rabiu Thani au Rabiul Akhir. Ina maana tunakwenda katika Jumada Ula, Jumada Thani, kisha tutaingia katika Rajab na Shaaban. Ndugu zangu, katika kazi ya dawa, kwa wale ambao wamechukua tahasusi ya dawa, wamesomea fani ya dawa na wakalelewa katika kazi ya dawa, wakapewa miiko, maadili, muongozo na hatimaye kupewa baadhi ya mitihani na kukabidhiwa vyeti vyao kuonyesha kwamba hawa wameondoka hapa baada ya kupewa mafunzo ya dawa. Daia siku zote anaangalia muda alio nao na mazingira aliyo nayo na msimu alio nao. Anatafuta jambo ambalo lipo katika msimu, akilifikisha linakuwa na athari ya mzunguko muda mrefu kwa wale aliowafikishia. Huu ni mwanzo wa mwaka, lakini kwa Waislamu huu ni mwezi wa nne, sababu mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni Muharram ambao ni mfungo nne. Mwezi wa pili ni Safar, ni Rabiu Safar, Muharram unafuatia Safar. Alafu mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal, na mwezi wa nne ni Rabiul Thani, na mwezi wa tano unakuja Jumada al-Ula, alafu unakuja Jumada Thania, inakuja Rajab, Shaaban, Ramadhan, mpaka inakwenda Shawwal, inakwenda Dhilqida au Dhilqada, inakuja Dhilhijja, alafu inaanza Muharram. Sasa kwa sisi Waislamu huu ni Rabiul Thani, ni mwezi wa nne Kiislamu ambao ni mwaka 1440. Kwa sisi ambao ni Waislamu tunaishi katika mchanganyiko wa nchi ambazo zina imani tofauti tofauti zinazokwenda kinyume na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu huwa hatufanyi letu isipokuwa tumepata muongozo katika mihimili miwili. Muhimili wa kwanza ni Qur'an na muhimili wa pili ni hadithun sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika huu mwaka 2019 sio mwaka wa Kiislamu na hauna athari yoyote katika ibada za Kiislamu. Ni sawasawa na kuanika kitambaa cha kufutia jasho katika kamba ambacho kila anayepita anakiona na anajua kwamba kipo hichi ni cha jasho, ni cha mtu fulani. Sasa kwa mwaka huu 2019, ndugu zangu katika imani, niwakumbushe jambo. Kwa nchi hii ya Tanzania shule zinafunguliwa wiki ijayo, kuanzia primary mpaka na O level, hata shule za awali. Wazazi hivi sasa wanahangaika sana, wanahangaika kuhusu uniform, kuhusu ada, na kuna wengine vile vile wana ada ya kukaa camp au boarding. Gharama nyingine ni kubwa sana katika shule nyingine. Sasa Qur'ani inasema fadhakkir bil Qur'ani, Muhammad wawaidhi, wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an, man, yoyote yule, man yakhafu waid. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya kwanza anaisimulia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum, mbora wenu, khairukum, mtukufu wenu, khairukum, mwema wenu, yani kuliko nyinyi, Man ni yule ambaye taallama alqur'ana, aliisoma Qur'an. Khutba hii naikariri tena, na kuna vitu vingine naviongeza katika msikiti huu huu. Khairukum, mbora wenu, mwema wenu, man ni yule ambaye taallama alqur'ana, ameisoma Qur'an, wa allamahu, kisha akaifundisha ile Qur'an. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Fadail al-Quran. Ni bab khairukum man taallama al-Quran, ni hadithi ya 66. Hii ni hadithi ya kwanza. Mtume anasema mbora wenu, mwema wenu. Ina maana mtu ambaye anayekuwa mbora, mtu ambaye anayekuwa mwema wenu ni mtu ambaye anahitaji uangalizi wa tofauti na watu wengine, kwa sababu ameisoma Qur'an. Kwa hiyo kuisoma Qur'ani kuna tofauti yake. Huyu kijana alipokuwa anaisoma hii Qur'an, sio kila aliyesoma Qur'an. Hata kama mimi ninaweza siwezi kuisoma Qur'ani namna hii. Ninaweza nikaendelea kwenye kuitafsiri na kuichambua, lakini siwezi kuisoma hivi. Huyu ameisoma Qur'an. Nimemuuliza unasoma kwa nani? Akanambia ninasoma kwa shekhe fulani. Nimemwombea dua, kwa sababu usipomwombea dua anayesoma Qur'ani umwombee nani? Hawa ni watu wa Allah. Watu wa Qur'ani ni watu wa Allah, ni watu wa kuangaliwa. Hadithi inayofuatia, an Abi Umamata Sudai ibn Ajlan radiyallahu anhu qal sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abu Umama anasema nimemsikia Mtume wa Allah anasema hivi, iqra'ul Qur'ana, enyi Waislam isomeni hiyo Qur'an, isomeni hii Qur'an, fa innahu, hakika hiyo Qur'ani kama mtaisoma, yati yaumal qiyama, itakuja kusimama Qur'ani mbele ya walimwengu wote siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, itakuja kuwatetea, kuwaombea, kuwabembelezea kwa Allah wale ambao walioisoma Qur'an na wakaitumikia na kufanya kazi ya Qur'an na kuishi na Qur'an. Rawahu Muslim. Hadithi ipo katika Sahihu Muslim, kitabu Salatul Musafirin, babu fadli qira'ati al-Qur'an, hadithi ya 840. Ndugu zangu katika iman, hizi hadithi mbili inafuatia hadithi ya tatu. Hadithi hii tuisikilize namna ilivyo, halafu tujifananishe na sisi tulivyo na mifano nitakayoitoa. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Rawahu Muslim fi kitab al-Musafirin, babu fadli man yaqumu bilquran wa yuallimuhu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika Allah muumba wa mbingu na ardhi na aliyekiumba kila kitu kilichopo mbinguni na ardhi, yarfa'u bihadha alkitab, anawapa heshima, anawatukuza, anawapa katika nafasi nzuri wale ambao wanaoisimamia hii Qur'an. Wayadau bihi akharin, na Allah subhanahu wa ta'ala muumba wa mbingu na ardhi anawadhalilisha watu kwa kuitumia hii Qur'an. Wanakuwa hawana maana, hawana thamani, wanakuwa ni watu wa shida shida tu. Yoyote anayetaka kuwachezea anawachezea. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii nilipokuwa naiandaa nikakutana na maneno ya wanachuoni waliokuwa wanaifafanua hadithi hii, na nukuu maneno yao. Qala ahlul ilm alhaddu ala alihtimam bikitabi llahi ta'ala. Katika hadithi hizi tunasisitizwa kuweka kipaumbele na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Tilawatan, kwanza tuisome sana Qur'an. Wa fahman, na tufahamu mafundisho yaliyomo katika Qur'an. Wa hifdhan, na tujitahidi kuihifadhi Qur'an, kuihifadhi Qur'an, utukufu wa Qur'an, heshima za Qur'an, mipaka ya Qur'an, sheria ya Qur'an. Wa amalan, Na tuishi kulingana Qur'ani inavyotaka. Wakasema wanachuoni, anna man tamassaka bidhalika, yeyote atakayesimama, atakayeshikana na mafundisho ya Qur'an na utukufu wa Qur'an, akaihudumia Qur'an, akawatumikia watu wa Qur'an, akawaenzi na kuwaengaenga watu wa Qur'an, adhuma dhikruhu, anapata utajo mkubwa, anakuwa anatajwa. Waman a'rada anhu, na atakayeipuuza hii Qur'an, subhanallah, wa ahmalahu, na akaitelekeza, walam yu'min bihi, hakuiamini hii Qur'an, in hatta, huyu mtu ataporomoka, atadhalilika, wasaqata, na atakuwa ameteremka chini, wa khasira dunya wal akhirah, na atakuwa amepata hasara ya duniani na akhera. Ndugu zangu katika iman, nikuulizeni mfano. Qur'an ndiyo hii, watoto wanarudi shule. Kuna baadhi ya shule ada ya chini kabisa O level 1,100,000. Ina maana mwanafunzi anakaa chini anasoma, na mzazi anazitafuta hizi, tukiwemo sisi Waislamu kwa bidii zote, na viongozi wa shule, maheadmaster wakishirikiana na waalimu wa taaluma wanatuma message kwa wazazi kwamba Jumatatu ni siku ya ufunguzi wa shule, hakikisha mwanao amelipa ada. Mtoto asiyelipa ada hatopokelewa shule. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wakuu wa shule na walimu wa taaluma na mamatron na mapatron wanaweka timu pamoja, wanaanza kujipanga namna gani wanawapokea watoto. Upande wa taaluma wanaandaa scheme of work, maandalizi ya lesson plan. Kila mmoja anajipanga. Wazazi, watoto wanarudi shule. Na kuna baadhi ya shule mtoto mmoja mpaka anasoma 2,500,000, na bado zipo shule zaidi ya hizi. Na watoto hawa wanapofukuzwa na kusimamishwa au kurudishwa shule, wazazi huwa tunakwenda kubembeleza. Na kuulizeni swali Waislamu popote mlipo duniani na ndani ya nchi ya Tanzania, nani ambaye amewahi kumbembeleza mwalimu wa Qur'an kwa kumrudisha mwanaye? Ada ya madrasa ya Qur'an, ya shule ya Qur'an, hizi madrasa zetu hizi zipo za shilingi 1500 buku jelo, zipo madrasa buku 2 jelo, zipo madrasa buku 5, zipo madrasa ambazo nyingine ni Msimbazi. Hii ni Qur'an inathaminiwa kwa 2500. Mwalimu huyu anayesomesha Qur'an anaishi maisha mabaya, hakuna anayejua ada yake, hakuna anayejua hata maisha ya wanaye. Ukienda huko kwa maimamu na waadhini huko, ndio usiseme Allahumma ighfir lahum warhamhum, wanaishi maisha mazito mno. Na kuulizeni swali, imamu wa kwanza ni nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muadhin Bilal ibn Rabah na Ibn Umm Maktum ambaye alikuwa ni mlemavu wa macho. Ndugu zangu katika iman, Qur'ani hazina thamani. Hii Qur'ani haina thamani.
Kwa nini haina thamani? Waislamu hatuijui wala hatuitaki. Na ndio maana waalimu wa madrasa wengine wamegundua kwamba ili wapate vyanzo vya kuishi lazima wapige dufu Ijumaa tano mpaka Ijumaa tano, saa 3 usiku mpaka saa 4. Ni kupiga dufu tu, na baadhi yao wengine hawaswali. Walimu wenzangu wa madrasa hamswali, tunajuana, hamswali kabisa, hatuwasingizii wengine, hamswali, hawaswali walimu wa madrasa wengine. Sasa hii ni hatari. Ali ibn Abi Talib Abul Hasanain radiyallahu anhu anasema, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, adibu auladakum, wafundisheni watoto wenu, ala thalathi khisal, mambo matatu. Hubbi nabiyikum, wampende mtume wao, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, na kuisoma hii Quran, wa hubbi ahli baiti, na kuwajua na kuwatambua ndugu zake ama jamaa zake mtume au familia yake mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao unaanza kwa wake zake wote mpaka na wajukuu zake mpaka na wanaye. Hawa ni ahlu baiti Rasulillah. Hakuna ubaguzi wa huyu, huu ni ubaguzi ambao hautambuliki. Sasa ndugu zangu katika iman, Qur'ani haisomwi. Hata katika misikiti hatuna program za kusoma Qur'an, angalau kuwa kuna kikundi. Mimi nimeshatembelea Sudani zaidi ya mara 3 nikiwa na hawa Africa TV ambao wamekuja kurekodi hapa khutba ya leo wakishirikiana pamoja na Mahasin TV kutoka Mwanza. Sudani nimeshakwenda zaidi ya mara 3. Sudani katika mji wa Khartoum, kwa macho yangu na maeneo niliyokuwa nikifikia, wana kawaida kila siku baada ya alfajiri utakuta kwenye kona hii, kwenye kona ile, kwenye kona ile na kona nyingine, utawakuta wameweka wanasoma Qur'an, vijana kwa watu wazima. Anakuwepo shekha anawasikiliza, huyu anasoma, huyu anasoma, wakimaliza wanaomba dua, na kuna siku nyingine wanaleta kahawa ama chai ama tende. Ndugu zangu katika imani, hii ni baraka. Wale wanajua thamani ya Qur'ani wa Sudani. Hii si kwa kuhadithiwa, nimeona mwenyewe hapa Mombasa, Kisauni karibu na Mwandoni, ambapo nimesoma miaka 4, mwaka 87 mpaka mwaka 90. Karibu kama unakwenda Snake, kulikuwa kuna pahala, kuna kijiwe fundi saramala. Ikifika jioni wanasoma Qur'an kila siku. Ikifika jioni fundi saramala anafunga kazi zake, wanasoma Qur'an. Wakimaliza wanaleta kahawa ama chai. Wale ambao wanaopenda kula wanakuja pale kwa ajili ya chai na kahawa tu. Kwenye Qur'ani utakuta kuna watu kama 7, lakini wakati wa kula kuna watu zaidi ya 15. Watu wana mind sana kula. Na kwa staili hii ya kula, ndio maana wakati mwingine mnaalikwa futari ovyo tu. Si sahihi Muislam kumaindi kula. Kula inavyohitajika, lakini usiwe dhalili kwa sababu unawekwa kwenye mlo. Hapana, hapana. Kwani futari ni nini? Mtu anawekwa kwenye futari anakuja kusimulia mpaka Ramadhani nyingine. Lakini siku zote anayekufanyia ihsan, ipo siku atakufanyia jambo baya utakubali. Sasa ndugu zangu, Qur'ani haipo, haisomwi wala haina thamani. Mwalimu wa Qur'ani amepokea mshahara sana baada ya kukabana na wazazi. Kabana, amebana, amebana sana, kona zote ameweka walinzi, anapata 70,000. Chumba anachokaa Shilingi 40,000, anabakiwa na shilingi 30,000. Anaishi vipi huyu? Huyu ni mwalimu wa Qur'an. Ndugu zangu katika iman, katika Surat Fussilat sura ya 41 aya 26, Allah anasema waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makuraishi Maka walikuwa wanaendesha kampeni katika mji wa Makka, wanawaambia wafuasi wao, msisikilize hii Qur'an, mnapokwenda pale fanyeni vurugu kiasi ambacho washawishike, mnaweza mkamshinda. Sasa hii aya nimerejea katika tafsiri ya Imam Alusi rahimahullah. Tafsiri inaitwa Ruhul Maani fi tafsiri al-Qur'an al-Azim was-sab'i al-mathani. Akasema hivi, waqala alladhina kafaru min ru'asai al-mushrikin, wale viongozi wa shirikina, li'aqabihim, kuambia wafuasi wao, au qala ba'dhum li ba'd, walikuwa wanashawishiana wao kwa wao, la tasma'u li hadha alquran, msisikilize hii Quran, la tunsitu lahu, msisikilize kabisa. Fakana almushrikuna yatruduna an-nasa anhu, walikuwa washirikina wanawafukuza watu, wayaqulun, na wanawaambia la tasma'u li hadha alquran, msisikilize hii Quran, walghaw fihi, walghaw fihi. Qala al-Imam al-Alusi wa'tu billaghwi inda qira'atihi, leteni mambo ya kipuuzi inaposoma Quran, liyatashawasha ala alqari, ili ipate kumvuruga yule anayesoma. Qala al-Imam al-Alusi rahimahullah walghaw fihi la'allakum taghlibun. Qala fihi bimaana ay bi ay irmu bihi, mtupieni mawe, wambudhu, na mpuuze, la'allakum taghlibun, ay taghlibunahu ala qira'ati, mtamshinda. Watumituna dhikrahu, na mtakuwa mmeua utajo wa hiye Qur'an. Waislamu wenzangu, haya ni maneno ya Imamu Alusi katika tafsiri ya Ruhul Maani mujalladi wa 12 ukurasa 119, chapa niliyofanyia muraja ni ya Darul Fikr. Qur'an imeondolewa utajo wake majumbani mwetu baada ya Jumatatu mpaka Ijumaa, Ijumamosi na Jumapili ni utajo wa tuition. Wanakwenda katika tuition. Tuition ni tuition, na wanabebeshwa watoto. Kwa ina maana mtoto ana Ijumamosi, Jumapili mpaka Ijumaa hana muda wa kukaa. Na kuulizeni Waislamu, hivi mnadhani ndiyo mnaendelea? Mnadhani ndiyo mtakuwa wema kwa kuiacha hii Qur'an? Kwa kuithamini Qur'an mtakuwa wema, kwa kuipuuza Qur'an mtakuwa dhalili. Unakwenda kwenye tuition, baadhi ya tuition center za tuition, one topic, for example biology, mfano biology au chemistry, 1 hour, saa moja, shilingi 10,000. Mwalimu anakusanya kwanza 10,000 10,000. Akishakusanya 10,000 anaanza kuandika topic. Swali, je, mwalimu wa Qur'ani akikusanya buku mbili mbili madrasa, madrasa hiyo itabakia na watoto? Maana yake sisi mashekhe na walimu wa Qur'an wanaambiwa, mashehe wanapenda hela sana. Mashehe wanapenda hela sana. Na kuulizeni swali nyie msikitini huko, na atakayefikiwa na hii clip, nani asiyependa hela anyoshe mkono? Hakuna asiyependa hela. Hakuna. Kila mtu anapenda hela. Yaani nyinyi mnapenda hela na viongozi wenu wa dunia na nchi wanapenda hela. Na ndio maana watu wanauana kwa sababu ya hela. Hawauani kwa sababu ati tuishi vizuri. No. Mzigo. Hela mbaya. Ndio maana kuna kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawan al-Kubra ya Imamu Dimairi rahimahullah. Kinapatikana pale kwa Abu Suhail Mtoro au pale kwa Ibn Hazm, kitabu kizuri sana, Hayatul Hayawan al-Kubra, amewazungumza wanyama wote na wadudu. Kitabu kizuri sana, chukua ambayo yana faida, yasiokuwa na faida yaache, halafu useme rahimahullah. Katika mlango alipokuwa anamzungumzia chura, chura siku zote anakoroma krrr, krrr, ndio sauti ya chura, hajulikani anasemaje. Ni ndio maana Imam Ibn Malik katika kitabu cha Alfia cha Nahwu amekitunga kwa njia ya abyat katika babu al-asma wal aswat, akasema wabihi khutiba ma la yaqilu min mushbihi ismi al-fi'li sautan yuj'alu kadhaka alladhi ajda hikayatan kaqab ba'anzu a'aitu law yanfa'uni al-i'a'u wa sautu al-anz huwa a. Rejea katika Alfia Ibn Malik, zamani tumesoma bado watoto. Chura aliulizwa, chura una matatizo gani wewe, mbona usemi? Mbona umekaa kimya? Mambo mengi mabaya yanafanyika, chura husemi, wenzako wanalalamika. Sababu kuna baadhi ya wanyama sauti zao zinajulikana, na ndio maana wakasema sauti ya mbuzi ni aa, au kondoo aa. Mle mle wakatoa fi'li wakasema aa aitu fi'lun wa fa'il, aa aitu law yanfa'uni al-i'a'u. Chura akawaambia fi fami maun wa hal yantiqu man fi fihi maun. Jamani, kinywani kuna mzigo, kuna maji. Na kuulizeni swali, mtu ambaye kinywani kuna maji anaweza kuongea? Kwa hiyo fi fami mzigo, wa hal yatakallam man fi fihi mzigo? Abadan lan yatakallam. Sasa ndugu zangu, mwalimu wa Qur'an akisema awarudishe watoto, atabaki na watoto hawa wawili. Huyu mwalimu atabaki na watoto wawili. Wanasema mwalimu wa Qur'an anapenda hela sana, anapenda hela sana, maimamu wanapenda hela sana. Nilikuwa na msikiti mmoja na kuulizeni swali, kwa sababu mimi nimekuja hapa ni khutba tu, hamna chochote mtakachonifanyia, Allah peke yake. Na kuulizeni swali, mfano leo anaonekana shekhe ana gari nzuri, Mark 2 new model au Harrier, shekhe anaendesha gari nzuri, watu wa kwanza kumtuhumu kwamba kanunuliwa ni Waislamu. Lakini akionekana shekhe anatembea kwa mguu, wanasema huyu ni mcha Mungu. Billahi alaikum, hakuna ucha Mungu wa kutembea kwa mguu, hakuna, hakuna. Masahaba watembelea punda, ndio aliyokuwa magari yao, punda, farasi na ngamia. Sisi tuna gari. Akionekana mwalimu wa madrasa ni smart, sema usimuone mwalimu wa madrasa ni smart, mganga huyo. Ndugu zangu katika imani, tunawaulizeni walimu, mashehe, tumewakosea nini? Nakuulizeni swali, mbona mnatutuhumu sana? Chukua mfano, mimi nakaa Magomeni hapo Kagera, baada ya khutba nakula winga mpaka Kagera, mwendo wa yellow page, taratibu. Mwalimu wa Qur'an. Lakini hii walimu wenzangu wa Qur'an, maimam na mashekhe, tukubali kupigwa mawe. Mitume walitukanwa, walituhumiwa. Mtume Musa alayhi salamu alituhumiwa na Firaun. Firaun akaeleza propaganda zake zote kupitia vyombo vya habari vya Misri na kupitia usalama wake kwamba Mtume Musa anaumwa busha adar. Wallahi Misri yote wakaeneza namna hiyo. Kumbe Musa si adar, hana ugonjwa wowote, yuko salama, lakini kwa sababu alikuwa anawatoa watu katika ujinga. Na hiki ndicho kinachotokea wakati mwingine, shekhe, unaweza ukajikuta tu unafuatwa, unaulizwa umesema nini, alafu huyu anayekufuata huyu ni mayiti, atakufa na atakufa kifo kibaya. Ndugu zangu katika iman, Qur'an, tuipende Qur'an, watu wa Qur'an na walimu wenzangu wa Qur'an, ifike pahala Mambo ya kula tuachane nayo, nenda kafanye profession yako basi, ukimaliza ondoka. Wametoa nauli hawakutoa sawa. Mara tatu kwa kualikwa na watu nishatembea kwa mguu, lakini nishapata fundisho. Ukiniita pahala lazima nije na daladala yangu mfukoni, lazima, sababu watu wa Qur'an thamani yao ndogo. Na inawezekana hata haya ninayoyataja, yule anasema kwa sababu ana matatizo. Sina matatizo, alhamdulillah. Mimi nina uradi la haula wala quwwata illa billah. Chukueni uradi huu, la haula wala quwwata illa billah. Chukueni uradi huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahusia masahaba kwa mambo mbalimbali, masahaba 19. La haula wala quwwata illa billah. Sahaba mmoja Auf ibn Malik al-Ashja'i al-Madani radiyallahu anhu, uhai wa Mtume, mwanaye Salim ibn Auf ibn Malik al-Ashja'i alitekwa usiku. Sikilizeni hiyo habari. Hawa watekaji hawajaanza leo. Wakati wa Mtume alikuwepo hao jamaa, wakaja wakamteka. Alipotekwa baba anamtafuta. Unajua akina mama wepesi sana kuliko akina baba. Kina baba kidogo unakaza misuli, unatoa juhudi, lakini mama anaishia kulia na inaweza kumletea maradhi. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ibni Saliman, hakika mwanangu Salim, asirahu almushrikuna, ametekwa na washirikina. Famadha af'al ya Rasulullah, au fama huwa alhal, nifanye nini ewe Mtume wa Allah? Kisa hiki kipo katika tafsiri zaidi ya 20. Tafsiri za Qur'ani ambazo ninazo mimi nyumbani kwangu 9. Kimetajwa hicho kisa. Lakini tafsiri ya haraka haraka, nenda kwa Imam Qurtubi, Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, hichi kisa kimetajwa. Usije ukasema kwamba kimezungushwa zungushwa, hatuzungushi mambo. Mtume akamwambia, alaikuma bitaqwa Allah, wewe na mkeo mcheni Allah. Wa akthira, fanyeni kwa wingi sana, min qawli la haula wala quwwata illa billah. Huo ni wakati wa matatizo. Auf akarudi kwa mkewe akamwambia, Rasulullah ametuambia tumche Allah, tuwe na subra, lakini ametuambia tufanye uradi huu kwa wingi sana, Allah ataleta nusra. Mwanamke akamwambia, alichokufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hicho tuanze nacho. Bwana Auf yupo katika mizunguko yake, yuko na uradi la haula wala quwwata illa billah. Mama Salim yupo nyumbani kwake katika shughuli zake, yupo na uradi la haula wala quwwata illa billah. Wamekwenda na uradi la haula wala quwwata illa billah. Wallahi, baada ya wiki moja akaja Salim usiku, amekuja na ngamia 50 na mbuzi 4000. Amezunguka nyumbani kwao, amekuta nyumba imefungwa. Mzee Auf anatoka, ni karibu na alfajiri, kwa ajili ya kujiandaa na alfajiri. Amekuta nyumba imezungukwa na wanyama, na wale wanyama wanalia kwa sauti zao, na akamkuta mwanaye yupo mbele ya mlango. Akamwambia Salim, akamwambia naam Salim. Ibni Salim, mwanangu Salim, akamwambia naam. Madha asabaka, kimekupata nini? Akamwambia ya abi, baba yangu, ghalaba almushrikina annuas wannaum, washirikina wamezidiwa na usingizi, wamelala. Fatasallatu, nikawa nimetoroka. Fatabiatni hadhihi alhayawanat, nimefuatwa na hawa wanyama. Wakati Salim, wale watekaji, majambazi wale waovu wamemteka, huku baba na mama wana uradi na kupeni hapa, la haula wala quwwata illa billah. Wanao ule yule kijana akatoka. Alipotoka wanyama wakamfuata. Auf baada salati alfajr akamwambia, ya Rasulullah, rajaa salimun min aidi almushrikin.
Au infalata Salimu min aidi almushrikin, Salim ameponyoka kutoka katika mikono ya washirikina, lakini amekuja na wanyama wengi sana ya Rasulullah, ni utajiri mkubwa, ngamia 50, mbuzi 4000. Ngamia 50 ni semitrela ya sasa. Hawa ni wangu ya Rasulullah. Ikashuka ile aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha, akawa na subra, akamcha Allah katika mazito yanayompata, mazito yanayompata, Allah atamfanyia wepesi katika yale mazito na atampa riziki katika njia isiyojulikana. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Huu ni uradi wa kutembea nao njiani. Ukimaliza unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha nyoosha mikono, sema na Allah, la haula wala quwwata illa billah. Utumie pale unapohisi kuna uzito, utumie pale uhisi unapohisi kuna mtihani, utumie pale uhisi kuna mtu kwamba huyu ananidhulumu, shughulika naye. La haula wala quwwata illa billah. Maana yake ni kwamba sina ujanja wa aina yote, sina nguvu yoyote isipokuwa ni Allah. Sasa zile nguvu umemkabidhi Allah, angalia Allah atakavyofanya. Ndugu zangu katika iman, Quran ni kitabu Allah. Tuipende Quran, tuwapende watu wa Quran, tuwaenzi watu wa Quran, tuwathamini watu wa Quran. Inawezekana madrasa sio yako na mwanao hasomi pale, mwambie mwalimu, kila ikifika tarehe fulani mimi nitakuchangia kiasi fulani katika Tigo Pesa yako ama M-Pesa yako ama Airtel ama Halotel ama Z Pesa, nitakuchangia mwalimu. Endelea kusoma Quran. Imam, una jambo lolote kwa uchache niliokuwa nao tuelezane. Kwa nini unafanya vile? Ana kitabu Allah. Lakini ndugu zangu, akionekana leo mtu anazungumza Kiarabu, asema ustazi huyo, huyu ni ustazi sheikh, yani ni ustazi kwa uhitaji wa kejeli. Ustaz, ustaz, si ustadh, ustaz. Ustazi amekuja. Hii ni kejeli, hii ni kejeli. Ukisema good morning, where are you going, unaonekana umesoma sana sana. Sema jamaa anazungumza Kiingereza sana huyu, jamaa amesoma. Unasema hivyo hivyo, sabahul khair, aina tadhhab, unaonekana sheikh. Huu koloni mmepandikizwa na makafiri, watawaua. Makafiri waishawafanya mazwazwa. Hebu chomokeni huko kama Salim, la haula wala quwwata illa billah. Chomokeni huko, achaneni na upuuzi huo. Hivi mnafahamu kwamba ni kampeni ya makusudi ya chini chini ya kuwafanya watoto tuition Jumamosi mpaka Jumamosi? Mnalijua hilo? Chukua hiyo. Miaka 50 au miaka 30 ijayo, watoto wetu hawa wa kike wengi watakuwa hata kukata kitunguu hawajui. Watakuwa hawajui. Kutwa shule, hata nguo zake za ndani hataweza kufua. Watoto wa kiume hawa watoto wa kiume ndio kabisa. Ndugu zangu, mimi ni mwalimu na uzoefu na ualimu. Mwaka karibu nakwenda wa 30 sasa. Huu ni mwaka wa 30 nipo katika fani ya ualimu. Nafundisha lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah. Nazungumza lugha ya Kiarabu ninavyotaka. Ukitaka Kiarabu cha kijiweni mimi naongea. Nimefundisha Kisauni miaka 4. Kisauni 97 mpaka 98. Kwa hiyo nina degree katika theology na education. Sasa ndugu zangu katika imani, mtoto hasomi Qur'an, haisomi Qur'an. Chukua mfano, mwalimu anakuja kusomesha watoto nyumbani mathematics 1 hour, analipwa 50,000. Nazungumza mimi kama mwalimu. Anakuja mwalimu wa madrasa kusomesha Qur'an kwa mwezi analipwa 50,000. Anayedhulumiwa ni nani? Mwalimu wa Qur'an. Anayedhulumu ni nani? Wazazi.
Tena ni nani? Muislamu. Waislamu hamuipendi Qurani, isipokuwa Muislamu atajua thamani ya Qurani akiota kama anakufa kufa hivi, anaota anakufa kufa, anahisi kuna nyoka wanamzunguka zunguka ndani. Hapo ndipo shekhe atamtafuta, na ndiyo maana wanawapiga vibao sana. Juzi nimekuta njia kona moja zimevunjwa nazi 15 na amechinjwa kuku saa 7 mchana, lakini kuku mwenyewe nyama haipo. Nilikuwa nanunua pahala samaki, akaambia bana, nikauliza kuku mwenyewe yuko wapi? Akaambia kichwa hicho. Kuku akaambia tangu lini ukasikia hao jamaa wanaacha nyama? Nazi 15 na wamechinja kwenye njia panda, tena karibu na mwendo kasi. Yule bwana akaja mtu akasema wanalegeza vyuma hivi sasa kwa kutumia nazi. Chukueni la haula wala quwwata, la haula wala quwwata, la haula wala quwwata. Baada ya hapa tutakuwa na uradi mwingine tutafundishana tena inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah awaponye wagonjwa walioko hospitalini. Allah waponye wagonjwa waliopo majumbani. Allah waponye wagonjwa walioko safarini. Allah waponye wagonjwa ambao wapo katika hali mbaya, hawana uwezo wa kujitibu. Allah, tunakuomba kwa kila mwenye kutoa sadaka yoyote unayemjua kwa siri na kwa dhahiri, Allah amfanyie wepesi katika kazi zake. Allah, tunakuomba utufanyie wepesi katika mambo yetu. Allah, tunakuomba utuponye na maradhi wote tuliopo misikitini. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako utupe mvua yenye kheri na baraka katika nchi yetu. Utupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah, utujalie Watanzania tuwe ni wenye kutulia katika nchi yetu. Yoyote ambaye ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, Allah muangamize. Allah muondoe. Allah muondoe. Allah muondoe. Watanzania tubakie salama. Ibadallah, rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.